Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Tunaelewa kwamba mwezi wa Ramadhani uko karibu utafikia, na huu mwezi wa Ramadhani pia unaitwa Shahrul Quran. Ramadhan huwa Shahrul Quran, na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa taarifa na Jibril alayhi salatu wasalam kutoka na Allah aliposema, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Hakika hii Qur'ani ni uteremsho unaotokana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameuteremsha Jibril alayhi salatu wasalam, na imeteremka juu ya moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Qur'ani asli yake ni kuwa katika moyo, ndio asli. Kitaba ni kwa wale waliokuwa wepesi wepesi, lakini wako vijana tayari Qur'ani wameshaitia katika vifua vyao. Tarehe 24 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi mwezi huu wa 4, mnaalikwa au tunakualikeni muje mutizame vipawa vya watoto wetu waliofuata kauli ya Mwenyezi Mungu, ala qalbika litakuna minal mundhirin, juu ya moyo wako mtume uwe mwonyaji. Kwa hivyo Qur'ani inatakiwa kifuani, na wako waliosha kuweza kuiweka kifuani. Kwa hivyo mashindano makubwa ya Afrika Mashariki yatafanyika uwanja wa Amani siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi huu wa 4. Tuwe pamoja, na kiingilio hakuna cha pesa, ni mguu wako, kwa maana kiingilio ni bure. Tuwe pamoja, tumiminike kama ilivyokushasemwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hassan Hussein Ali Hassan Mwinyi ndio atakuwa mgeni rasmi wa mashindano haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Khamis Abdul Hamid Khamis, ni mjumbe wa Baraza la Maulama wa hapa ofisi ya Mufti, nikiwakilisha wilaya ya Kaskazini A. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni musabaka mkubwa, Musabaqatul Quran, mashindano matukufu ya Quran. Ni Zanzibar, mashindano ya Afrika Mashariki. Ndugu Muislam, nichukue fursa hii kukualika siku ya tarehe 24, siku ya Jumamosi mwezi huu wa 4, tunatarajia tutakuwa na mashindano makubwa ya kuhifadhisha Quran ambayo yatafanyika katika uwanja wa Amani Zanzibar. Ni mashindano ambayo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa serikali ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anatarajiwa kuwa mgeni rasmi siku hiyo. Ni mashindano ambayo viongozi wa serikali, mashekhe wetu mbalimbali watahudhuria. Yameandaliwa na ofisi ya Mufti wa Zanzibar, taasisi ya kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar pamoja na Manahil El Arifan. Nachukua fursa hii kukaribisha saa 2 asubuhi Waislamu wa Zanzibar watamiminika katika viwanja vya Amani ili kushuhudia Qur'ani tukufu ikisomwa na kuhifadhiwa na watoto wetu. Nikutakia ushiriki mwema katika mashindano hayo ya Qur'ani tukufu siku hiyo ya tarehe 24 insha Allahu Taala. Njoo tukutane katika uwanja wa Amani saa 2 asubuhi ili kushuhudia vijana ambao wanashindana katika kusoma Qur'an Afrika Mashariki. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ibadillahi salihin wa ba'd. Ndugu Waislamu wa Zanzibar kwa ujumla, wanaume, Wanawake, walimu, maimamu wote wa Zanzibar na wananchi wote kwa ujumla, Ofisi ya Mufti wa Zanzibar kwa kushirikiana na Jumuiya ya Kuhifadhi Qur'ani Zanzibar pamoja na Jumuiya ya Manahil Irfani kutoka Dar es Salaam inayoongozwa na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim, kwa ujumla wote wameamua kutumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuwaburudisha Wazanzibari popote pale walipo kwa kufanya mashindano makubwa ya Afrika Mashariki ya Qur'ani. Kwa hivyo Wazanzibari wote, kina mama, kina baba, watoto, vijana kutoka mjini na mashamba kote, na hasa kwa tangazo hili pia tuelewe tarehe 25 kutakuwa na mashindano mengine makubwa vile vile, wanaalikwa Waislamu wote ya Jumuiya ya Tahfidh al-Quran inaongozwa na Sheikh Suleiman wa Kikwajuni. Kwa hivyo nadhani Waislamu wote siku ya tarehe 24 kuna furaha kubwa, na siku ya tarehe 25 kuna furaha kubwa. Mashindano yatakuwa yanaendelea katika Jamii Zanzibar kwa upande wa Tahfidh al-Quran, lakini mashindano ya tarehe 24 yatakuwa katika uwanja wa Amani. Kwa hivyo Zanzibar nzima inaalikwa, kama wanavyosema Waislamu kwamba neno la Kiislamu halina malipo ya kiingilio, labda una pesa kiasi kadha, lakini pia njoo watazame vijana walioweka Qur'ani katika vifua vyao kutoka Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Djibouti, kutoka Somalia na nchi nyingine mbalimbali zitakuwepo siku hiyo. Waliohifadhi Qur'ani, tutajisikia vibaya wale ambao walikwenda chuoni walafu wakasahau. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu ajalie mashindano hayo yafanikiwe, na kufanikiwa kwa mashindano haya ni kuhudhuria kwako wewe na kila unayemjua mpe taarifa hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu naitwa Sheikh Thabit Nomani Jongo, mkuu wa fatwa na utafiti katika ofisi ya Mufti hapa Zanzibar.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu wa Zanzibari, twapenda kukualikeni katika mashindano ya Qur'ani yatakayofanyika uwanja wa Amani siku ya tarehe 24, wakishirikiana taasisi ya Manahilul Irfan pamoja na taasisi ya Zanzibar ya Tahfidhul Quran. Patakuwa pana mashindano uwanja wa Amani, na wakati huo huo ya tarehe 24 patakuwa na mashindano fainali ya wanawake, mashindano ya Qur'an. Na tarehe 25 insha Allah Taala kwa taasisi ya Tahfidhul Quran Zanzibar itakuwa ina fainali ya mashindano kwa upande wa wanaume. Twaalikwa sote tuhudhurie. Nitazungumza maneno mazuri tu aliyoyazungumza Imamu Shatibi kuhusu hii kazi inayofanywa na taasisi hizi au na Waislamu katika kujenga umma, kuhifadhisha Qur'ani tukufu, pale aliposema faya ayuhal qari bi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjilan hani'an mari'an walidaka alayhima malabis anwari min at-taj wal hula fama dhannukum bin najl 'inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha jaa al-Qur'anu mufassila. Kwa mapenzi haya Mwenyezi Mungu alojalia kwa hawa wanaoshughulikia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kukisomesha, katika kuwahifadhisha, na wale wanaohifadhi na wazee wanaotoa muda wao kuwapeleka vijana vyuoni, malipo yao ni haya yaliyokwisha kutajwa hapa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani alafu akafanya kazi ya kuifundisha. Kwa hiyo grupu lote hili, ndugu Wazanzibari, mnakaribishwa mje mjionee, na atakayefika pia katika hatua yake ana malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema kuja Ni wamezoea watu uwanja wa Amani lazima walipie kwenda kutazama michezo. Hapa ni bure, bali na malipo unapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina naitwa Adam Hamadi Omar, ni mkuu wa Mahad al-Ihya al-Islam.